Hicho hapo hicho ni cha kweli, hakina matatu, ila refa kafuta magoli matatu. Refa kafuta magoli matatu.
Yangekuwa 8.
Yangekuwa 8. Alisema kamwe kwamba kuna mtu atapigwa 10, mtu mzima. Sasa jana itaka kuanza 8. Refa akatoa. Hivi pale Simba wanafundisha mieleka? Simba wanafundisha mieleka? Na kuuliza Simba wanafundisha mieleka? Yule aliyemkamata Mudathir miguu akadondoka chini, ile mieleka au mpira? Mwandishi nijibu basi, kama hutaki kunijibu basi ondoa vitu vyako.
Tumeona kilichoamuliwa
Kwamba nilikuwa ni mieleka au ni mpira wa miguu? Jibu ni mieleka, ni mpira wa miguu. Kumshika Mudathir miguu akadondoka chini, ni mieleka, ni mpira wa miguu? Basi hutaki kuongea. Maka hapa tunaongea Ulikuwa mpira wa kushikana miguu kudondoka chini.
ulikuwa mpira.
Basi huwezi ukanioji kwa sababu hujui mpira, unashindwa kutofautisha mpira na mieleka. Niambie, ile kumshika mchezaji miguu akadondoka chini ni mpira au ni
Angalia referee mwamuzi alivyotafsiri.
Swala la referee tuliache, yule ni mwanadamu. Ni mwanadamu kama binadamu wengine. Wewe kwa akili yako umeajiriwa kuoji watu kufanya nini? Uwe ni mpira au ni mieleka?
Kwa mwananchi unataka usemaje?
Nakuuliza wewe ulichokiona. Make tuojiane na mtu aliyeona mpira. Mimi kwangu ile ni mieleka. Kwa sababu unapotumia mikono kushika miguu ya mtu tena eneo la penalty, ile ni mieleka. Ilitakiwa iwe penalty, lakini tunamsamehe kwa sababu yule naye ni binadamu, kukosea ni swala la kawaida. Yawezekana pressure ya mpira, kwa sababu ule mpira uliokuwa unapigwa sio wa Tanzania, ule mpira ni wa Ulaya. Sasa sijui Yanga wameupata wapi. Alafu kambi yao wanafanyia Aviki, kambi yao wako hapa Kigamboni, sijui ile ndio Ulaya yenyewe. Wale waliokwenda sijui Uturuki ndo wanashika watu miguu, sijui ndo walikwenda kujifunza mieleka kule. Ila mimi nachoomba Yanga tu wabadilishe majina ya huyu mchezaji wanayemuita Pacome Zouzoua, huyu anaitwa Wakome Zoa Zoa.
Aitweje?
Wamwite Wakome Zoa Zoa. Si ulikuwa unaona anavyo nani? Anapeleka mpira, anawapelekesha Msonda, anamwambia niweke hapa baba, niweke hapa baba. Kasema anapima hapo hapo. Alivyopima Msonda karuka na kichwa ndani, watu wakarokota kunyavu. Sasa kwa tunasema nini? Alafu yule mchezaji wao yule mnamwita Kibu Dennis, wanataka kuiga eti wanasema oh, Kibu mgeni rasmi, kumbe wanasema ni Kibu Day. Wanaiga mambo ya Yanga. Alivyofunga kile kigoli cha ndondokela kile akaweka, wewe utamwekea baba yako hii hata kama anakosea? Ndo watu wakasema hao wachapwe kama wenzao, yani kikudhalilishwa. Nitajia timu zilizopigwa tano. Timu zilizopigwa tano Ni taja moja, taja timu zilizopigwa tano na Yanga.
Pia nyingi. Si yupo.
Ehe. Mwingine?
JKT Tanzania.
Mwingine? Nyingine zote wewe taja.
Sasa yupo hapo.
Nani? Mwingine? Na aliyepigwa nne? Aliyepigwa nne.
Tupe mzee.
Azam alipigwa ngapi? Tatu. Sasa Simba tulimpangia apigwe tatu kama Azam. Yaani tulikuwa tumepanga Aziz Ki apige moja, Nzengeli moja, alafu na Msonda lile moja la kuwachangamsha tu. Kile kidole kilifanya watu wazima wakasirika. Piga tano, 5 o'clock. Sasa niambie atayarudishaje hayo? Alafu hata Al Hilal jana wamejua. Al Ahly wamejua kwamba Simba kapigwa tano. Jana hiyo hiyo wanasema oh, hatuamini Yanga kumpiga Simba tano. Njooni na nyinyi. Huu ni mkanda unazunguka, unaweza ukawapitia na nyinyi. Sasa unacheza na Yanga. Timu zote zimekula tano, Simba sio timu. Anasema oh, mimi ya kimataifa. Mataifa gani? Mataifa gani hapa timu ya ligi na kukanda tano?
Walikuwa wanazungumza kwamba Simba kubwa, Simba timu ambayo imecheza peke yake katika michuano ya African Football League. Simba imetoa sare na Al Ahly nyumbani na ugenini, wameshindwa kufungwa. Vipi hapa?
Yaani swala ni kwamba kutoa sare na Al Ahly hatujui walipangaje, sijui, hatujui. Sisi tunachojua kwamba sisi kwetu hakuna mkubwa. Hivi Simba mkubwa sehemu gani? Au ana kikosi kipana wapi? Kimepanuka wapi kikosi? Ni wapi kimepanuka wewe niambie. Sisi swala letu ni kuwakanda Simba sawa sawa na KMC, Simba sawa sawa na timu nyingine zote. JKT ni wakukanda tu. Simba na Azam sawa sawa tu.
Yaani kwa heshima tuliokuwa tumpangia Simba ni kumpiga kama Azam. Azam alipewa kipigo cha heshima kwamba tuko wote, tuko Dar es Salaam wote. Sasa watu wa Dar es Salaam mzadilishane jamani. Wenzetu wakitoka hapa wakienda Marekani huko, ukikuta wewe ni mtu wa Kigoma, huyu ni mtu wa Iringa, mnaitana ndugu. Sasa tuko Dar es Salaam na Simba tumkande tano za nini? Kile kidole ndo kilileta tabu. Kala mkono.
Kana mkono
Kala mkono, mkubwa mzima kala mkono, kubwa lao kala mkono. Mtitu anajua kwamba ni mkono kala. Au atasema mengi, lakini waulize mkono mmekula mjala. Ni mpaka waseme kwamba basi tunaomba msamaha. Wewe waulize tu, wakishapiga mbambamba zao hapa waulize mmekula mkono wa mjala. Wakisema hatujala, tafuta kwenye media zenu, rudisha nyuma uangalie.
Mtani, unadhani kitu gani kimeikwamisha Simba jana?
Kitu gani? Simba inajua yenyewe kocha walionaye. Hebu angalia nyota tu ilivyo. Wamecheza ni hali sawa, hali hapa wameshinda goli 2. Walipofanya sabu wakapigwa. Sawa. Lakini mwanzoni wafanya sabu walikuwa hawajapigwa. Wamekwenda kule Al Ahly, wamecheza, wameshinda goli 1. Walipofanya sabu wakapigwa. Sasa wamekuja hapa wamecheza, tukatoka moja. Wakajiona kwamba wameingia na sisi sawa sawa. Tulivyorudi wakafanya sabu, kula mfumo. Waliingia kwenye internet ya Yanga. Sasa ile haishuki. Ikishafika kipindi cha pili ila haishuki.
Wameingia kwenye mfumo.
Kwenye mfumo ile ikapanda 5G wakala. Sasa wakubwa wazima kuwa 5G. Jamani, mimi naomba nisiongee sana. Mtitu ni rafiki yangu, kwanza ni kaka yangu. Naomba basi ninyamaze tu.
Wanasema Robertinho yeye kufungwa.
Na alikuwa ameshacheza na Yanga. Alishacheza na Yanga. Alishacheza na Yanga. Lini? Tanga ile magoli ya kuokota kwenye nyavu. Ndio maana hata mama alipi goli la penalty hata moja nje ya mchezo. Wale ndo walikwenda kule kucheza, wakacheza kwenye ile kombe la Kafu. Walicheza Kafu wale wakafunga penalty. Si walikuja kudai hapa hela ya penalty. Mama akaambia silipi penalty. Na juzi wakaenda kudai tena, mama akaambia jamani, nalipa hela ya mchezo wa uwanjani. Sio mnaleta mbambamba zenu. Yale ya kuokota yale kwenye nyavu, watu wengi wanaokota. Ndio maana Nzengeli jana kakataa. Kasema sitaki kuchukua mpira kwa sababu ya goli la penalty. Apige kaka yangu Pacome Zouzoua. Sawa. Apige Pacome Zouzoua. Ambaye sisi tunataka aitwe Wakome Zoa Zoa. Zoa Zoa.
Abadilishwe jina.
Abadilishwe jina. Alafu hata ikiwezekana apewe uraia tu. Acheze timu ya taifa.
Bwana nakwambia kwamba umeona mgeni rasmi Kibu.
Kibu nimeshakwambia toka mwanzo sio mgeni rasmi. Walitaka kusema kwamba hiyo ni mechi ya Kibu kama sisi tunavyosema mechi ya Nzengeli, mechi ya nani. Wakaona wataingia kwenye mfumo wa Yanga, wakabadilisha wakasema mgeni rasmi Kibu. Mgeni rasmi anachezaga uwanjani. Hivi na wewe unadanganywa vitu vidogo tu. Yaani huwezi hata kama hujui kusoma, kuangalia picha uone. Mgeni rasmi anakaaga pale alipokuwa Kibu.
Bwana mzee Mtani, shukrani.